Mungu kwa ajili ya lango la leo. 9 Ethanimu mwaka wa 7. Leo tutajifunza jinsi ambavyo kuingia Sayuni ni kuanua sheria ya uovu. Niongee kitu kimoja kwamba pamoja na kwamba tuko kwenye kilele kimoja halisi pamoja na madhabahu moja halisi na mambo mengine yote, lakini kuna kitu kinaitwa sheria ya uovu. Ulikuwa huwezi kabisa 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 kuachana nacho bila kupata lango la 7, mwezi wa 7, mwaka wa 7, sauti ya 7 na majira ya 7 yenye mduara ambao umeunga. Nitafafanua baadaye, lakini sasa hivi yatosha tu ujue kwamba hii namba ya Ufunuo 13:18 666, kila maji unayonunua ilikuwa na hii, kila chakula unachonunua supermarket kilikuwa na hii, kila mahali utakapokwenda, kila kitu utakachokalia maana kimetengenezwa kiwandani kilikuwa na nini? Na hii hapa. Kila dawa uliowahi kutumia ilikuwa na nini? Na hii hapa. Unajua ni kwa nini? Ngoja nikusomee hapa uone. Nataka uone jinsi ambavyo ilikuwa ni vigumu kabisa kupona kama Mungu asingetufikisha huko. Kwa hiyo lazima tumshukuru kwa nguvu zetu zote. Wakorintho wa kwanza 15, kuna mstari nataka nikusomee. Nasema, angalia mstari kuanzia 48, kama alivyo yeye wa udongo ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni ndivyo walivyo wale walio wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa wapi? Wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni, ambaye ndiye alikamilisha namba ngapi? Yaani ni hivi, nilikwambia hii ni sauti ya ngapi? Walijua lazima wataichukua. Majira ngapi? Na siku ya ngapi? Ya 6. Niliwahi kukushuhudia mwaka 1999. Niliwahi kushuhudia hapa. Nilikwenda Uingereza nikalala hoteli moja. Sasa ilikuwa sijajua chuo ninachokwenda, nikalala hoteli niliyoikuta njiani. Nilipoamka asubuhi nikataka niende na brochure. Unajua maana ya brochure? Inayoonyesha ile hoteli ni. Sasa kilichokuwa kinasababisha niondoke na ile brochure ni kwa sababu nilikuwa nimeona na namba hii. Na unafahamu kila Mpentekoste alikuwa anajua hii namba inatisha. Sasa nikataka nije niwaonyeshe mahali nilipokuwa na sali kwamba jamani, yale mambo yanayoongelewa kumbe ni kweli. Unajua walinizuia mlangoni wakaninyang'anya. Sijui walijuaje kwamba ninayo. Kwa hiyo nataka nikueleze kila kitu kilikuwa na nini. Hata kama ukiona, hata hii mic ilikuwa nayo, hata saa yako ilikuwa nayo, hata simu yako ilikuwa nayo, hata pipi unayokula ilikuwa nayo. Kwa hiyo ulikuwa huwezi ukapona kama tusingefika hapo. Mnanielewa? Ulikuwa huwezi kupona kwa sababu kila ngoja uone hii sheria hapa yuko Mungu Baba. Haya, hapa unaona yuko mwanamke, hapa unaona yuko hiyo mistari tunaikumbuka. Hapa yuko mlima wa Bwana, alafu ninaanza sasa hapa ndipo yuko, hapa ni Eden, si ndio? Ndio ikaanza Mwanzo 1:1. Sasa hapa yuko Eden, hapa yuko Musa, hapa yuko Elia, Tishbi. Hapa ndio majira ya kwanza, si ndio? Majira ya pili. Oh, majira ya kwanza ni hapa mlimani, si ndio?
Majira ya pili, Majira ya kwangu kwa Musa majira ngapi? Ya tatu. Kwa Elia Mtishbi majira ya nne. Alafu hapa yuko Yesu majira ngapi?
Tano.
Ya tano. Hapa yuko Elia Adamu wa pili majira ngapi? Ya sita.
Sita.
Ndio inakuja sauti ya saba, majira ya saba. Sasa tangu imetangazwa, unajua kitabu hiki si kimeandikwa muda mrefu, sauti ya saba na majira ngapi? Ya saba. Lakini kuja kufika hapa sasa, hapa pa lango, mwezi na nini na mwaka, baada ya kupata sauti na nini na majira, ilikuwa kazi. Kwa hiyo basi, shika neno. Alipotaka kuona kanisa, ukatokea sheria ya kuona kitu kingine. Alipotaka kuona nini? Sifa, ukatokea sheria ya kuona kitu kingine. Umesikia? Alipotaka enzi, alipoumba enzi yake, ukatokea nini? Kitu kingine. Alipotaka sasa kanisa likae Eden, ukatokea mwingine kukaa. Hiyo yote inazidi kuwa nini? Sheria. Alipotaka Musa awafikishe katika taifa la maziwa na nini na asali, ukatokea sheria ya kurudi utumwani kila wakati, kwa sababu wameisha wapi? Njiani. Alipotaka madhabahu ijengwe, ukatokea kubomoa nini? Madhabahu. Alipotaka wokovu utokee, ndio kukatokea kutotoka chumbani.
Kuimarisha uchumi.
Alipokuja na ramani ya nini? Ya kanisa nzuri kabisa, baada ya huku kote kufeli, ndio ukatokea mnyama wangapi? Wanne. Daniel ngapi?
Saba saba.
Saba saba. Sasa tungefanyaje? Kulikuwepo na sheria ya nini jamani?
Ya uovu, ya uovu.
Umeelewa sasa? Kuanzia wapi? Nyuma ya nini?
Ya mlima. Nyuma ya mlima.
Umeshaelewa namaanisha nini? Wakaitengenezea nini?
Agano.
Namba ambayo lazima kwenye production inaunganishwa na kila kitu. Ndio maana mwinjilisti wa kirokole akitaka muokoke alikuwa anawatisha nani?
666.
Kwa hiyo kwa kweli jamani, lazima tushukuru Mungu.
Imekuwa.
Sijui unanielewa?
Imekuwa baba.
Hii iliunganishwa na bahari zote na maziwa yote na mito yote, iliunganishwa na milima, iliunganishwa na miti na mimea, iliunganishwa na mbegu zote, mpaka na maharage na machungwa. Kwani tunakula maharage ya sio maharage ya kisasa siku hizi hapa, mapeas ya kisasa, machungwa ya kisasa, maembe ya kisasa,
Hata mchicha.
mpaka mchicha nasikia, mpaka spinach. Ni nini? Ungeponaje? Inaitwa nini?
Maneno na sheria ya uovu.
Kwa sababu ilianzia huku, na bila kutuonyesha huku kwamba mambo yalianzia huku tusingefika. Na ndio maana walikuwa wanajua kabisa Mungu hana pa kupita. Shika neno, unafunguka. Alibakia yeye tu. Sasa ikawa hapa si saba, Huku pia ni ngapi? Huku pametengwa na huku tena pametengwa. Sasa bila kuondoa hii ingekuwaje? Ilikuwa haiwezekani. Kwa hiyo ninataka sasa tumshukuru Mungu kwamba hii namba, huu mtambo huu, sema mtambo, nataka ukubali uingie ndani yako uondoe sumu zote ulizokula. Sasa yani kama sio Mungu sijui. Kwa kweli lazima tumwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu umetutendea mambo yasiyo ya kawaida. Kuna wale ambao mna zile kadi za nani za benki, Zingine ziko wazi zinaia, unaiona kabisa.
Lazima tukwame wote, na ndio maana hasira ya dunia. Kwa nini huu mduara umekuja na umefanyaje na umeunga? Ndio hasira, wala hakuna kosa. Mashtaka aliyokuwa ameshtakiwa mwaka 1000, kwa nini ameleta nini alipokuwepo? Maana wanashtaki hewa, hayupo. Kwa hiyo naomba basi upaze sauti kumwambia Mungu nakushukuru, sasa nimeelewa. Shika neno. Na ndio maana walikuwa wanasema kama umezaliwa na mwanamke kufa lazima ufe. Ukifikia umri fulani lazima uwe kipofu. Ukifikia umri fulani lazima akili iwe kama ya mtoto. Kwa sababu ni nini? Miguu inaanza kufanyaje? Kulegea. Unavuta hivi. Wakati unafikia hatua hata ya kutoweza kutembea. Sasa ni sheria. Shika neno. Lakini Mungu ametupa mtambo, sema mtambo. Kama vile ambavyo kwenye jua walipeleka, kwenye mwezi walipeleka, kwenye nyota walipeleka, kwenye sayari zote walipeleka. Basi na sisi tupeleke nini? Paza sauti, mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu umetuponya. Paza sauti Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Naomba upige kupaza sauti kubwa kabisa. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umeendelea kututendea. Baba, niseme nini kama sio kuinua? Niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako zinatisha. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Tunakubariki kwa ajili ya kutuponya kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Unastahili kuabudiwa, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Baba, tunakupigia makofi ya shangwe kwa ajili ya haya yote ambayo umetutendea. Damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yaani pointi yangu ni kwamba ulikuwa unasema tumeenda kwenye kilele kimoja halisi, wanacheka kwa sababu wanajua sheria ya uovu bado ipo, kwa wanajua itakuvuta tu. Je, hamuoti mambo ya zamani mpaka sasa? Ni kwa sababu ya nini? Sheria ya uovu ilikuwa bado ipo. Sasa ilikuwa haiwezi kuondoka mpaka tufike hili lango, lakini ulipokee sasa, utengeneze damu, Lazima. Lazima. Na ulikuwa huwezi kukwepa, kwa sababu Paulo hapa katika Warumi 7:7 mstari wa kwanza anasema, na ameweka kwa mabano, anasema naongea na wale wajuao sheria. Ameandika, tutasoma baadaye. Umeelewa sasa? Lakini ile 7 7 7 7 Mungu sasa anaitumia kuondoa hayo. Sema Mungu Baba, nalibariki jina lako kwa wema wako. Wale wote ambao walikuwa wanatuma sumu kwenye hewa zikanifikia, haiwezekani tena. Wale wote waliokuwa wanatuma bakteria na virusi kwenye hewa zikanifikia, haiwezekani tena. Wale wote ambao walikuwa wanatuma maombi mabaya yakanifikia, haiwezekani tena. Wale wote ambao walikuwa wanatuma mishale na marungu na mapepo kwenye hewa ikanifikia, haiwezekani tena. Kwa damu ya Mungu mwenyewe, wale wote ambao walikuwa wananilaani wakiwa mbali ikanifikia, laana hiyo haiwezekani tena, maana hiyo ilikuwa ni sheria ya uovu. Asubuhi ya leo nalibariki jina lako kwa mambo makubwa ambayo naendelea kuyaachilia. Ninakushangilia maana nimepona kwa damu ya Mungu. Imekuwa jina lako. Sasa nataka utoe sadaka ukiwa na furaha, na hii ndio maana yake kwamba kila kiongozi wa kizazi ulilazimika kufa kwa sababu na wenzako walifanyaje?
Walikufa.
Ni nini?
Ni sheria.
Umeelewa? Haya, toa sadaka ukiwa na furaha kwa ajili ya utukufu wako. Inihamishe kituo kwa damu ya Mungu. Imekuwa. Sasa nisikie, fungua Warumi 7:7 iliyoandika pale tusome mpaka 12. Nisikilize kwa upendo kabisa, sawa? Nasoma kwa damu ya Mungu. Anasema hivi, tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha! Walakini, yani tangu alipoanza mstari wa kwanza mpaka wa 6 inaonekana kama torati nini? Ni dhambi. Ndio maana mwenyewe ameuliza hilo swali. Anasema walakini nisingalitambua dhambi ila kwa sheria. Paulo anaongea. Kwa kuwa singalijua kutamani kama torati isingesema usitamani. Nasikia? Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Unasikia? Dhambi bila sheria imekufa.
Bila sheria imekufa.
Huku juu amesema naongea na wanaojua sheria. Ameandika hivi mstari wa kwanza. Nami nalikuwa hai hapo kwanza bila sheria, ila ilipokuja ile amri, dhambi ikauwika, nami nikafa. Anasema Paulo, nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi imeleta mauti. Yaani torati kwake yeye imeleta nini? Mauti. Huku mbele katika Timotheo kuna mahali pamesema sheria inawahusu watendao madhambi maovu. 11, kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua, anasema Paulo. Basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Basi je, ile iliyo njema ilikuwa mauti kwangu mimi? Hasha! Bali dhambi ilionekane kuwa ni dhambi hasa, ilifanya mauti ndani yangu kwa njia ya ile njema, kusudi kwa ile amri dhambi izidi kuwa mbaya mno. Shika neno. Kwa ufupi, anachosema Paulo ni hiki, nielewe.
Maana huwezi ukachanganyikiwa. Anachosema ni hiki: kila mahali palipo na jema ni sheria, palipo na nini, pawepo na nini, na baya.
Na baya
Ndio anachoongea. Narudia, kila mahali palipo na nini na jema ilikuwa ni sheria.
na jema
Wakati huu wa 666 pawepo na nini na baya, ndivyo.
na baya.
Ila namba hii imetuingiza hapa ili palipo na jema pabakie na nini na jema peke yake. Haya, sikia pointi nyingine. Kitabu hiki chote Mwanzo mpaka Ufunuo kimeandikwa kwa sheria tano: sheria ya mtume, ya nabii, sheria ya mchungaji, sheria ya mwinjilisti na sheria nani? Ya mwalimu. Yaani kitabu chote hiki ni huduma ngapi?
Tano.
Tano, ambazo huku haziingii. Unisikilize vizuri, leo naongea, Paulo akasema naongea na wajuao sheria, lakini hapa sio lazima uwe unajua sheria, ila nataka nikwambie maisha yalivyokuwa. Maisha yalivyokuwa ni hivi.
Yalivyokuwa.
Wengi mpaka sasa hivi tunaona kama hatufanikiwi kwa neno la ufunuo kwa sababu zifuatazo. Sawa? Kwa sababu zifuatazo. Nikusomee mstari mmoja halafu nikupe ufunuo wako. Hesabu, kitabu cha Hesabu 18, halafu nakupa ufunuo sasa kwamba maana yake nini. Kitabu cha Hesabu 18:20 anasema hivi, nikianzia mstari ule wa 12: yaliyo mazuri katika mafuta na yaliyo mazuri ya mavuno ya zabibu na ya mavuno ya nafaka, malimbuko yake watakayompa Bwana, amekupa wewe hayo. Huyu ni Mungu anampa mchungaji nini? Malimbuko. Umesikia? Na ni nini? Ni sheria kwamba kila kinachofungua tumbo mpe Bwana. Bwana naye akampa nani? Mchungaji. Na ni nini? Ni sheria. Mpaka anasema tena katika mstari huu, unisikilize vizuri, mstari wa 20. Kisha Bwana akamwambia Haruni, wewe hutakuwa na urithi katika nchi yao, wala hutakuwa na fungu lolote kati yao. Mimi ni fungu lako na urithi wako katika wana wa Israeli. Kwa hiyo ikimaanisha kwamba kulikuwepo na sheria kwamba ukisha kuwa mchungaji wewe usiwe na biashara, ila urithi wako uko wapi? Na hicho ndicho kilichosababisha fungu la 10 katika makanisa ya Kipentekoste liwe mali ya nani?
Ya mchungaji.
Ilikuwa ni nini? Sheria.
Sheria.
Ndio nikakwambia kitabu hicho kina sheria kuu ngapi? Tano. Sheria ya mtume, ya nabii, ya mchungaji, ya mwalimu na nani? Na mwinjilisti.
Na mwinjilisti.
Kwa hiyo basi, sikiliza maisha yalivyokuwa sasa. Na ilikuwa ni haki. Na kabla hatujafika hapa, ulikuwa huwezi kutambua. Mnanisikia ninachoongea? Kabla hatujafika lango la ngapi? La saba, mwezi wa saba, mwaka wa saba, sauti ya saba, majira ya saba, mduara ukiwa umeunga, ulikuwa huwezi kutambua hiyo. Kuna kuhani mmoja aliambiwa na mchungaji wake wa zamani, akasema, nenda Ulaya, nenda Amerika, nenda Asia, popote utakapokwenda wewe ni mwanangu tu, kwa sababu anajua kuna sheria ya nani? Ya mchungaji imeandikwa hapo, na ulikuwa huwezi kuitangua mpaka tufike wapi? Hapa. Unajua inasemaje hiyo? Kila aliyewahi kukupenda, kila uliyewahi kumpenda, una sehemu yake na yeye ana sehemu yako. Kwa hiyo hata ukimwacha, kama anajua, anaweza mwacha aende, hatafanikiwa. Umesikia? Kwa hiyo wengine mlikuwa mnakamatwa mkifikiri neno halifanyi kazi, lakini bado kulikuwepo na sheria ya mchungaji, sheria ya mtume, sheria ya nabii, sheria ya nani? Ya mwalimu na mwinjilisti.
Mwinjilisti.
Hapo kuna sheria ya nani? Ya sheikh, ya imamu ambaye aliazini ulipozaliwa, akatamka neno wapi? Basi ndio maana Muislamu wakati unakwenda kumbatiza, hapo ndio utajua kwamba alikuwa Muislamu au sio Muislamu. Inakuwa umehesabu. Yaani kabisa ikifika kwenye maji ilikuwa hivi. Ghafla bila yeye mwenyewe kujijua. Kwa sababu kuna sheria ya nani? Ya sheikh au nani? Kumbuka sheria pia kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu hiki yupo. Ukisoma kitabu cha Yesu. Mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo basi kila mliyewahi kula sahani moja au meza moja, ulikuwa bado na nini? Una sehemu yako na yeye ana sehemu yako. Kwa hiyo kama anajua alikuwa anafunga hivi. Ndio maana katika Ufunuo 22 mstari wa 3 anasema tukifika majira hii hapatakuwepo tena na nini? Na laana. Ana maana sheria ya uovu itakuwa imefanyaje? Imetanguliwa. Kila mliyelala kitanda kimoja alikuwa na sehemu yako na wewe una sehemu yako. Kwa hiyo kama anayajua hayo anakufunga. Leo ndio imetanguliwa. Ndio maana kuingia Sayuni. Na ndio maana walikuwa wanacheka ukisema hivi kwamba tunaingia kilele kimoja halisi, walikuwa wanacheka kwa sababu wanajua hiyo ipo. Lakini pia majira ilikuwa bado ya kuitambua. Kuna furaha? Kabisa kabisa. Sawa. Kila aliyewahi kukutunza au wewe ukamtunza alikuwa na nini? Na sehemu yako. Na wewe una sehemu yako. Sio mchezo. Kila uliyewahi kushirikiana naye kwenye biashara au kwa chochote alikuwa na nini? Na sehemu yako. Na wewe una sehemu yako. Mimi nilikuwa najua mtajenga madhabahu wote leo. Maana ndio mnatoka hiyo. Shika neno. Kila uliyewahi kumsifia aka ulikuwa na sehemu yake na yeye ana sehemu yake. Sawa? Kila uliyewahi kulala kwake, ukanywa kwake, ukala kwake, ana sehemu yako na yeye na sehemu yake. Kila uliyewahi kumtumikia, hivi mnanisikia? Kila uliyewahi kupatana chochote. Kwa hiyo leo unatoka kwa sababu kuna nini? Kuna 7 7 7 7 7 inakutoa tangu mahali. Ilikuwa inaitwa sheria ya uovu. Hicho ndicho kilichokuwa kinasababisha kila mahali penye jambo jema pawepo na nini? Na jambo baya. Kwa hiyo basi, mnanisikia nachoongea sasa? Ukamilifu na utimilifu na udhihirisho wa ufalme wa Mungu na uhalisia ulikuwa hauwezekani mpaka tuondoe nini? Sheria ya uovu. Ilikuwa haiwezekani. Kama umenielewa. Kama huna sadaka, tafuta wa kumwombea mpaka apokee anachotaka. Ndio wewe umejenga nini? Madhabahu. Kwa sababu Mungu ametutoa mahali pa ajabu kabisa. Umeshaona utamu wa kuingia Sayuni? Umeuona lakini. Ndio maana mlikuwa bado mnaota ndoto za ovyo. Ndio maana ulikuwa unasikia bado kichwa kinauma. Ndio maana ulikuwa unasikia kiuno kinauma. Ndio maana ulikuwa unasikia muscles zinavuta. Hizo zote ni sheria za nini? Za uovu. Mungu amezianua zote kwa damu ya Yesu. Ndio maana ulikuwa unaona bado mvi zinaongezeka, pamoja na kwamba tulijenga madhabahu ya kutozeeka, lakini sasa mambo bamba kabisa kwa damu ya Yesu. Shika Kabisa. Tumevuka na zaidi ya kuvuka, tumeingia nyumbani mwa Baba aliyeacha mahali pake akaja kuishi na sisi. Sawa eh? Mahali ambapo sasa kuna ibada moja, kuna ushindi uliokamilika, kuna amani, kuna furaha, kuna madhabahu moja ya Mungu Baba, kuna matunda, kuna sauti moja, kuna uzima wa milele, kuna nafsi hai, kuna akili na pumzi yake kwa damu ya Mungu mwenyewe. Nataka usimame tumshukuru Mungu, alafu ndio niendelee kwa hiyo nusu saa iliyobakia. Nataka upokee kwanza kwa shukrani jamani. Uipokee kwa nini? Kwa shukrani kabisa. Mwambie Mungu nakushukuru kabisa kwa sauti kubwa kubwa kabisa. Baba, kwa damu yako na kubariki jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakutukuza na kubariki na kuinua. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Sijaona furaha yako Bwana. Baba, utukuzwe, uhimidiwe, usujudiwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo naendelea kuyatenda. Ninakubariki na kutukuza na kuinua. Oh, niseme nini kama sio kutukuza? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Ninakubariki na kuinua. Wema wako unatisha, baraka zako zinatisha. Baba, ninakushangilia maana hayo uliyotenda si ya kawaida. Kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa. Shika neno. Wale ambao majina yenu yalikuwa kwenye kuta za majengo leo ndio mmepona sasa. Leo ndio mmepona. Hiyo mimi sitaki kuitamka, lakini mnaijua. Lakini sio hilo tu, hata kama ulikuwa na mchungaji king'ang'anizi, kila wakati alikuwa anakutamka. Kwa hiyo unajikuta bado unaota huko kule. Kama una bosi king'ang'anizi, ulikuwa unaota huko ofisi ile, wakati ulishatoka. Kwa sababu gani?
Na sheria ya uovu.
Sasa ndugu yangu, tumeingia Sayuni, unaonaje sasa? Umetoka. Kwa hiyo kituo sasa safi. Haya. Sasa katibu alisubiri mpaka tuingie Sayuni. Kwa hiyo unaweza kumpa nauli, kituo sasa kinawezekana. Yes. Vipi bwana? Kinawezekana sasa? Sasa tumeingia Sayuni, hakuna wasiwasi. Hakuna mahali popote unapoweza ukashindwa, hakuna. Hakuna kama umenielewa lakini. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo nalibariki jina lako, kwa kuwa mahali popote takapo kwenda siwezi kushindwa tena na biashara au kazi yoyote, maana sheria ya uovu ya aina yoyote iliyokuwa inanivuta nyuma kwenye akili, hisia, hiari, matamanio ya moyo imefutiliwa mbali kwa damu yako. In the glory. Hapa ndipo Paulo aliposema kila ninalotamani kutenda sitendi, nisichotaka kutenda ndicho nachotenda. Hapa ndipo paliposababisha, yani ni mtakatifu akiongea mpaka unafurahi, lakini anasema naenda katika njia ya walimwengu wote. Ilikuwa ni hapa, ilikuwa ni hapa. Na hapa ndipo paliposababisha, pamoja na kwamba tulikuwa tumeokoka, shilingi mfukoni hakuna. Na hapa ndipo paliposababisha hata mitume wazuri, wachungaji wazuri kabisa, manabii wazuri, na wao wanaishia kuwa wachawi. Ilikuwa kwa sababu ya hii, lakini Mungu ameiondoa mwenyewe. Mungu Baba. Jamani, somo mnalielewa? Lakini sasa basi, hapa Sayuni panaitwa limbuko la kuishi na Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi ukitoa ile sadaka ya limbuko, unaelewa kwa nini sasa uitoe na upate tumbo hilo la kuishi na nani?
Na Mungu.
Na Mungu Baba. Sawa? Maana kila kitu kina nini? Kina tumbo. Sasa mahali hapa panahitaji nini? Hapa. Kwa sababu kilichokuwa kinasababisha tusiweze kuishi na Mungu, kilichokuwa kinasababisha kila tunachoambiwa na Mungu tukione ni kigumu, ni kwa sababu kulikuwa na nini? Sheria ya uovu inatuvuta bila sisi kutaka. Na yeyote uliowahi kushirikiana naye ni mwovu, akikuvuta unafanyaje? Unavutika.
Unavutika.
Na kataa kataa siku moja, lakini siku ya pili unashtukia umefanyaje? Umevutika. Ilikuwa kwa sababu hiyo, na hakuna ambaye angeweza kuiondoa mpaka awe Mungu Baba mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu unaona jinsi ambavyo alitaka kanisa kukatokea kitu kingine, alitaka sifa kukatokea kitu kingine. Hii sheria ya uovu ilikuwa mbali sana, nyuma ya nini? Ya mlima. Aliyebaki salama alikuwa ni Mungu Baba, ndio maana yeye ndiye ametutoa hapa. Sasa basi, hapa tumbo hili la kuishi na Mungu Baba juu ya nchi, Ufunuo 21:3 lina mambo yafuatayo. Moja ni utii kamili. Utii kamili. Sasa hapa tunafundishwa kupitia yaliyompata Ibrahimu pia katika Mwanzo 12:4. Utii wake ulikuwa 50-50, si ndio? Hasara ilitokea, haikutokea?
Tokea.
Ilitokea. Kwa hiyo sasa hivi kwa kuwa sheria ya uovu haipo, tutakuwa na utii kamili ambao unasema katika Isaya 1:19 tunakula nini?
Mema ya nchi.
Tunakula mema ya nchi, ambapo ndipo panaitwa nini? Sayuni, mahali pa matunda yapatikanayo kwa wakati. Utii kamili. Utii kamili unatokana na kukubali kufundishwa. Utii kamili unatokana na kukubali kwamba yale uliyoyajua mwanzo sio sahihi, haya sasa hivi ambayo Mungu anatufundisha ndio yako sawa. Maana hapa ndipo panaitwa sheria itokayo wapi? Sayuni.
Sayuni.
Isaya 2:3, sheria itokayo Sayuni, tukubali itubadilishe. Tubadilishwe, maana ni ya Mungu Baba ambaye hajawahi kukamatwa na sheria ya uovu. Sawa? Ambaye hajawahi kukamatwa na sheria ya uovu. Sheria ya uovu. Kwa hiyo sasa hivi lazima tukubali kuwa na utii gani jamani? Kamili.
Kamili.
Kwa sababu tumeona kabisa utii nusu ulimponza nani? Ibrahimu.
Ibrahimu.
Kile kitendo cha kuondoka, kweli kuondoka aliondoka, lakini akaondoka na ambaye hajaambiwa neno. Basi ikawa shida mpaka leo. Kwa hiyo pokea utii kamili kuanzia sasa hivi. Lakini jambo la pili ambalo liko katika tumbo hili la kuishi Na tabia ya kujitetea mbele za Mungu Baba, yaani usijihesabie haki bali Mungu Baba ndiye akuhesabia nini? Unajua, kama ni swala la kujihesabia haki, ilikuwa inatakiwa Amerika na Ulaya Mungu ndiye ateremkie huko, si ndio? Kwa sababu inaonekana wao ndio wamepeleka injili sehemu mbalimbali, lakini sivyo. Kakuhesabia haki wewe ambaye ulikuwa unaonekana hufai kwa vipimo ambavyo yeye mwenyewe anavijua, hakuna mwingine anajua, ila kibinadamu ulionekana wewe hufai. Sasa Mungu hayuko hivyo. Mungu ndiye anajua wewe unafaa au hufai, na ndio maana hapa hatujawahi kumwambia yoyote kaa nyuma hufai, au usiingie mlango ule. Ataambiwa na nani? Na Mungu Baba. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo kuanzia leo ile tabia iliyompata Adam na Hawa katika Mwanzo ngapi? Mwanzo 3 kuanzia 12. Adam alisemaje? Yule mwanamke uliyenipa. Hawa aliyekubali sasa. Walijitetea kweli kweli kwa nguvu zao zote, wakamkasirisha zaidi Mungu. Kwa hiyo huku anayetakiwa kuhesabia haki ni nani?
Mungu Baba. Imekuwa.
Sheria ya uovu ndio inasababisha ujitetee mno. Jambo la tatu hapa, basi acha niendelee, tutaandika. Jambo la tatu ni unyenyekevu kamili. Yaani nikisema unyenyekevu kamili au halisi, maana yake sio fake. Tukisoma katika Isaya 61 mstari wa kwanza tunaona kabisa hapo ndipo tutakapostahili kupewa habari njema kila asubuhi, kupokea vitu vipya kila asubuhi, kwa sababu tu umekuwa na unyenyekevu. Kwa hiyo hapo unastahili kupewa vitu vipya. Sasa unyenyekevu halisi tunajifunza kwa Mungu Baba mwenyewe kwamba kaacha mahali pake pazuri, amekuja kukaa na sisi ambao tulikuwa tumekaa mahali pasipo faa, ili tu atusaidie, ili tu atufikishe, ili tu atuingize zaidi. Je, na wewe utakubali sasa kuwasaidia wengine? Kama ni msomi utakubali kufundisha ambao hawajasoma? Kama una cheo utakubali kukaa pamoja na ambao hawana cheo? Maana huo ndio unaitwa unyenyekevu kamili. Na ni bado mpaka hapo jamani. Tunapozungumza unyenyekevu kamili tunajifunza kwa Mungu Baba mwenyewe ambaye ameamua kutusamehe bure.
Imekuwa.
Kutusamehe bure. Pumzi katupa yeye, kuishi katupa yeye, kumtukana tumtukane sisi, lakini bado atusamehe bure. Huo ni unyenyekevu wa ajabu kabisa ambao tunajifunza kwake yeye mwenyewe. Sijui unanipata mpaka hapo?
Imekuwa.
Lakini haya yote yanawezekana kwa kuwa sheria ya uovu imefanyaje? Imeondoka. Kwa sababu kumnyenyekea mwingine ulikuwa unashindwa kwa sababu ya sheria mbalimbali za ukoo, za kabila, za lugha, za jamaa. Kuna sauti ilikuwa inakwambia usikubali, usije ukaonekana mjinga. Unaisikia kabisa huko ndani. Sasa hizo ndio zile zilikuwa zinaitwa sheria nini ya uovu, inaongea ndani, iliyokuwa inataka usipokee vitu vizuri, usipokee habari njema. Haya, pokea unyenyekevu kamili sasa. Na tumeona kabisa Mungu Baba ametupata. Sasa yeye mwenyewe alikubali kuwa mnyenyekevu, akageuza uteka wetu. Kumbe kwenye unyenyekevu kuna uteka kufanyaje?
Kugeuzwa.
Kugeuzwa. Hapo ndio kuna siri pia. Sasa ile habari njema ambayo tunapewa kila wakati inageuza nini? Uteka. Umefunguka? Jambo la nne ambalo lipo kwenye tumbo hili la kuishi na Mungu juu ya nchi ni lugha ya ushindi au lugha ya shukrani. Lugha ya nini jamani? Ya ushindi. Na lugha ya ushindi au lugha ya shukrani inatuondolea ile Yeremia 1:11 ambapo kila wakati tulikuwa tunaona ufito wa nini? Wa mlozi. Kila wakati tulikuwa tunaona kuna hatari mbele. Kila wakati tulikuwa tunaona maangamizi, kila wakati tulikuwa tunaona kufa. Kila wakati unakaa unajihami. Kuhani wangu mmoja jana alichekesha, anasema aliandika mpaka wili kwa kanisa wake. Mimi sikujua kama nina kuhani ambaye alishawahi kuandika mpaka wili. Si unajua wili? Ndio. Jana aliona ndio ameshaondoka. Mimi hata hajawahi kuniambia. Sasa hivyo ndivyo ilivyokuwa kwamba kila wakati ulikuwa unaona ufito wa mlozi. Sasa hayo yalikuwa yanaletwa na sheria nini? Ya uovu. Kwa hiyo yasionekane kwako tena kwa damu ya Mungu mwenyewe. Maana sheria ya uovu imefanyaje? Imeondoka. Sasa Mungu hapendi kuishi na mtu wa namna hiyo. Kwenye uzao wake usione nini? Ufito wa mlozi. Lugha yako kuanzia sasa hivi iwe ni ile ya Warumi 8:37. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Hiyo ndio lugha yako. Ndio maana lugha yako ni kushukuru tu sasa hivi. Katika kila unaloliona wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi sasa hivi. Usiwe na lugha ya kulia tena. Usiwe na lugha ya hasara tena. Usiwe na lugha ya ukiwa tena. Usiwe na lugha ya utupu tena. Usiwe na lugha ya zamani. Usiwe na lugha ya kuchanganyikiwa. Wewe ni mshindi na zaidi ya mshindi. Jambo la kwanza sana hapa katika hili tumbo tunakuangalia mbele peke yake. Kutozimia. Sawa? Utafakari jinsi ambavyo Mungu amelipa gharama kutoka juu akaja juu ya nchi kwa ajili ya kugeuza uteka wako. Wewe unatakiwa ulijue hilo tu. Hata kama una madeni mpaka utosini, Mungu atayashughulikia hayo. Utafakari tu jinsi ambavyo ameacha mahali pake kuja kwa juu ya nchi kwa ajili yako wewe. Uangalie wapi? Mbele. Usitishwe na taarifa yoyote. Mnanisikia? Hata kama niko naongea na aliyelala njaa mara mbili hapa. Leo utashiriki kabisa, mtamtamu safi leo. Uangalie wapi? Mbele peke yake. Kama uamini, kama utashiriki, nenda utafute mahali ambapo kuna wenye ugonjwa wa kisukari. Huyo lazima atakuwa tajiri. Mwambie umeniona mimi utapona sasa hivi. Alafu akishapona mtaenda hoteli sasa hivi mwanze kushiriki mara moja. Shika neno. Umeelewa? Usitokee jambo lolote ambalo litakukatisha tamaa katika maisha yako. Mungu Baba yuko na wewe hapo. Anaonekana kwa sura yako. Sasa hivi huna nyoka moyoni. Hapati shida kuishi ndani yako, hapati shida kuishi nyumbani kwako. Simama tumshukuru Bwana. Nakupenda Mungu Baba, nakupenda, nakupenda nakupenda Mungu Baba, nakupenda Mungu Baba, nakupenda.
Ifutike moja kwa moja. Sura yoyote uliokuwa nayo ya uovu ishie hapo hapo kwa jina. Yaani ukitenda jema la baya lilikuwa hapo hapo, kuanzia leo basi. Ukitenda jema liwe jema Bwana. Na wote waseme huyu ametenda jema. Sio unatenda jema wanasema hilo baya kabisa. Jamani, kumbe sheria ya uovu leo basi. Mimi nikihama kituo wanasema amejipachika vyeo.
Sio mchezo.
Hiyo ni sheria nini? Ya uovu. Kwamba hairuhusiwi kuhama kituo. Ilikuwa ni sheria nini? Ya uovu. Jamani, kanisa nzuri kabisa linalotenda haki na kusema kweli, wanasema Freemason hao. Ilikuwa nini? Sheria ya uovu.